Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena wapenzi watukufu wafuatiliaji wa klipu zangu za Tiba Facts Online TV. Tumekutana tena katika sehemu ya pili ya faida na maajabu ya mti wa mbaazi. Kama nilivyosema hapo awali kwamba mti huu ni miongoni mwa miti ambayo ina maajabu mengi. Na huu mti ni miongoni mwa miti ambayo wachawi na washirikina wanaiamini sana, kwa sababu wanaamini lile ndio sehemu salama ambapo wanaweza wakahifadhi mambo yao ya kichawi, mambo yao ya kishirikina, na wakawa ni wenye kuweza kusalimika na shari za binadamu wengine. Lakini vile vile miti hii ya mbaazi ni miti ambayo inakaliwa na makadimu mbalimbali, majini wema, majini waovu, vile vile na malaika. Sasa inategemea ni umekwenda katika mti gani na unawezaje kukaa, kwa sababu kuna namna utakapopanda mti huu, kuna namna ya kuwazuia wale majini waovu wasiingie pale au wasifike pale, lakini vile vile kuna namna ya kufanya, usipofanya basi wale majini waovu wanaweza wakaishi pale. Kwa hiyo unapopanda mti wa mbaazi, kuna namna ya kuwazuia wale viumbe waovu wasiweze kuja pale au washirikina wasije lile eneo, kwa sababu hizi ni miti ambayo inaweza ikatunza viumbe au viumbe wakakaa pale. Na inshallah huko mbele nitakuja kukufahamisha namna gani unaweza ukapanda mti huu na ukaweza kuulinda usiweze kukaliwa na majini waovu, waje wema na wenye baraka na wema. Kwa leo ni sehemu nyingine tena ya pili ya maajabu ya mti wa mbaazi katika kuondosha na kutatua shida za mwanadamu mbalimbali. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, nakusihi usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kuruhusu all notification, yani taarifa zote zitakapokuwa natoka katika chaneli hii basi ziwe ni zenye kukufikia. Kwa utakachokifanya hapo ni kubonyeza hiyo alama ya kengele, kisha unaruhusu kwamba all notification iwe on, ili pale nitakapokuwa natoa video nyingine uwe ni mwenye kuipata. Sasa leo tutaangalia faida nyingine tena za mti huu. Faida nyingine inayopatikana kupitia mti huu, mti huu una uwezo wa kumgandisha mtu mbaya kuja katika eneo lako kichawi. Mfano mchawi kaja katika eneo lako, unawezaje kumgandisha? Cha kufanya, unachukua majani ya huo mti wa mbaazi, kisha unayaponda ponda, alafu unachanganya na chumvi ya mawe, kisha unamwagia ndani au unadekia ndani kwa nia maalum kwamba yeye Mwenyezi Mungu unahitaji mchawi yote atakayekuja eneo hili au mtu mbaya katika eneo hili basi asitoke. Hakika ndugu yangu, akija mtu mbaya akalazimisha kuingia eneo hilo lililofanyiwa harakati hiyo, basi mtu huyo utamkuta eneo hilo. Utamkuta eneo hilo, hana uwezo tena wa kukimbia. Mara nyingi washirikina wanakuwa na zile akili za kijinga, anapoingia sehemu anakuta kama kuna gingi au kuna mtihani kidogo gana lazimisha. Anaweza kurudi hata nyumbani kwenda kuongeza madawa yake, anakuja tena anataka kuingia. Kwa yeye anasema huyu mtoto mdogo hawezi kunishinda bwana. Kwa anarudi nyumbani anaongezea vimbwanga, anarudi tena anaongezea vimbwanga. Kwa akilazimisha kuingia ataganda. Sasa akishaganda, wewe ukimkuta pale, kumuondosha katika hali ile, unaweza ukampiga na ufagio au ukamsemesha ukamruhusu aondoke. Lakini vile vile kuna namna mbalimbali ya kumwadhibu mtu uliyemgandisha. Nitakuja kufundisha huko mbele kwamba unawezaje kumwadhibu umwangamize ama la. Kwa hiyo hii inaweza ikamgandisha mchawi anayekuja katika eneo lako kama utafanya hivyo. Lakini vile vile mti huu una uwezo wa kumfanya mtu apendwe, au sasa huyu atakuwa wa kike au wa kiume. Iwapo ni wewe mwanaume au mwanamke unataka kupendwa na watu, kupendwa katika jamii, kupendwa na mabosi wako. Utakachokifanya, utachukua kijiti cha mti wa mbaazi uliotoa maua, kama tulivyoambizana kule awali kwamba mti wa mbaazi hapa utatumia ule uliotoa maua. Utakikwangua kwangua kile kijiti, ule uchafu uchafu wake, wale magomegome yake utayanika vizuri, utasaga upate unga wake. Alafu unga huo utachanganya katika asali, alafu ndani yake utachanganya na maji ya mua wote. Kisha utatumia mchanganyiko huo kuchanganya katika maji yako ya kuoga.
Na utakuwa unaoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 3 mpaka 7 kwa nia ya kuhitaji kupendwa au kukubalika. Hii ni njia nyingine tena ambayo unaweza ukaitumia katika kukubalika au kupendwa. Lakini vile vile mti huu wa mbaazi una uwezo wa kuondosha mikosi na nuksi sugu. Kuna nuksi zile za kawaida na kuna zile nuksi sugu, yani mtu kashatumia dawa na dawa na dawa na dawa lakini hajapona, bado mambo yake yanaharibika, bado mambo yake hayaendi. Basi hapa cha kufanya ili kuondosha mikosi sugu, unachukua majani 99 ya mti huu wa mbaazi, kisha unayaandika majina ya Allah, yale majina ambayo Allahu, Rahmani, Rahim, Malik, Kudusu, Salamu, Azizu, Jabalu, mpaka yale jina la mwisho katika yale majina 99. Kwa kila jani moja unaandika jina moja la Allah, kila jani moja unaandika jina moja la Allah. Na hapo utatumia wino wa zafarani katika kuyaandikia hayo. Na huu wino wa zafarani unauzwa katika maduka yanauza zile dawa za Kiarabu au dawa za Kisuna. Kisha ukishamaliza kuyaandika, utayasomea hayo majani Suratu Alam Nashraha mara 75. Ile Alam Nashraha laka sadraka wa wada'na anka widhraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragat fansab wa ila rabbika faraghabe. Sura hii utaisoma mara 75 ukiwa umeweka katika chombo yale majani. Kisha ukishamaliza utayapuliza mara 7 yale majani, alafu utayatwanga. Ukishatwanga katika kinu chako, basi utachanganya katika maji yako ya kuoga. Vile vile unaweza pia ukatumia kwa kunywa kidogo yale maji. Kwa hiyo utakuwa unaoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, utafanya kwa muda wa siku 7, na mengine maji kidogo unakuwa unakunywa. Hii inakwenda kuondosha mikosi na nuksi sugu zilizoshindikana katika mwili wa mtu. Hiyo umelogwa wewe, umefungwa vifungo mbalimbali, hizo zote ni nuksi na mikosi zinaingia hapo. Lakini vile vile mti huu una uwezo ukitaka kumuona mtu mbaya, mtu mchawi, unataka kumuona wewe katika macho yako live, una uwezo wa kumuona kupitia mti huu. Unachokifanya, unatafuta majani ya mti huu wa mbaazi uliokomaa, hususan ule uliolaza mwaka mzima, yani umepandwa ukapigwa na mvua ya kwanza, ukaja tena ukapigwa na mvua nyingine, kwamba huu tayari umeshamaliza mwaka. Usichukue kile kichipukizi ambacho ni cha mwaka mmoja ambacho kimepigwa na mvua moja, yani kiwe kimti kile kimepigwa hata na mvua mbili au zaidi. Basi utachukua majani yake, kisha utatafuta na majani ya kisamvu mpila. Kisamvu mpila ni ule mti wa muhogo ambao huwa hautoi muhogo chini, ila wenyewe unatumika kuchuma yale majani yake kwa ajili ya kwenda kutengenezea mboga tu. Hicho ndio kisamvu mpila. Kisha utatwanga pamoja, utachukua majani ya kisamvu mpila na majani ya mti wa mbaazi uliokomaa, afu utatwanga pamoja, kisha utayaanika. Ukishaanika utatwanga tena upate ule unga wake mwepesi. Ukishapata ule unga mwepesi au laini, basi utachanganya katika maji kidogo, alafu utanawia kwa manuizi. Mwenyezi Mungu, kwa baraka na utukufu wa mti huu, nahitaji kuwaona washirikina au watu ambao wako katika hali ya kutokuonekana na macho ya kawaida ya kibinadamu. Basi ukishanawa usoni, hakika kama unatembea mtaani au kama eneo unalokaa au ulilokaa kuna mtu mbaya anapita katika mazingira ya kishirikina, hakika utamuona live. Kwa hiyo hii ni mujarabu na ni madhubuti, lakini kama una moyo mwepesi basi vizuri usiifanye. Lakini vile vile utakapomuona usianze kusema oh, fulani wewe si fulani wewe, kumbe na wewe ni mchawi, wewe fulani mchawi. Ukimuona ana taratibu zake. Mchawi ukimuona, hata kama naye amekuona, haitakiwi umsemeshe kwa kumshangaa. Unaweza tu kumwambia bwana fundi, habari yako nzuri, namna kama hivyo. Lakini vile vile usionyeshe mshangao wowote, kwa sababu ukishamsema tu mchawi kwamba nimemuona fulani mchawi, yeye ana siku 3 za kukufuatilia. Akikufuatilia akijua kwamba unamtangaza kwamba yeye ni mchawi, basi anaweza akaja kukuloga au akaja kushirikiana na wenzake wakakuloga ugonjwa wa kuparalyze au kutokuzungumza kabisa. Kwa hiyo haya ni maradhi yanayotokana na watu kusema habari za wachawi. Kwa hiyo ndio maana tunaambizana kwamba utakapomuona na yeye akakuona, hata kama utamsemesha usije ukamsema mbele za watu wengine. Wewe kaa kimya, kama hujawahi kumuona. Kwa hiyo hiyo ndio taratibu yake. Lakini vile vile mti huu wa mbaazi una uwezo wa kumtibu mtu aliyechanganyikiwa. Kile kichaa cha kulogwa, unakuta mtu katupiwa jini, anaanza kupiga kelele, he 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 he, anaokota makopo, anaokota hivi, mara anapiga watu, anakimbiza watu. Basi kupitia mti huu wa mbaazi unaweza ukamsaidia kumtibu ugonjwa huo. Unachokifanya, unachukua majani ya mti wa mbaazi alafu unachanganya na kitunguu swaumu, unakimenya vizuri hata viwili vitatu, kisha unavitwanga pamoja vitunguu swaumu na yale majani yale. Unatwanga pamoja, unatwanga, unatwanga, kisha unachanganya katika maji. Alafu yale maji unakuwa unamnywesha huyo mgonjwa, alafu na mengine unachukua yale majani na yale maji unamsugulia sehemu mbalimbali za mwili wake. Inshallah tatizo hilo la ugonjwa wa kichaa au kuchanganyikiwa kwa njia ya kulogwa kutakwisha. Hii ni kwa njia ya kuchanganyikiwa kwa kulogwa, sio mtu kavuta bange akachanganyikiwa kwa design hiyo utamtibu katika mti huu, hapana. Au mtu kadondoka huko kashtua ubongo, ubongo umefyatuka, akachanganyikiwa, katumia madawa ya kulevya akachanganyikiwa, hapa haponi. Hapa ni lile tatizo la kulogwa kwa njia za kishirikina, akafanywa ushirikina, kalogwa, basi hapo unaweza ukamsaidia tatizo hilo likapona. Lakini vile vile mti huu una uwezo wa kutibu mtu aliyepooza. Unakuta mtu amepooza labda upande mmoja, au amepooza miguu, au amepooza mkono, au ubavu mmoja, namna kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukamtibu tatizo hilo. Unafanyeje? Unachukua mzizi wa mti wa mbaazi wowote ule, kisha unachemsha. Ukishauchemsha huyo mgonjwa unampa anywe kwa manuizi. Pia unachukua na majani yake unayapondaponda kidogo, kisha unamsugulia sehemu iliyopooza kwa nguvu kidogo. Na utafanya hivyo kwa muda wa wiki 2 au zaidi. Kwa hiyo unatumia dawa hii kumfanyia kwa muda wa wiki 2 au zaidi. Inshallah tatizo la kupooza kama halina muda mrefu litakuwa ni lenye kuondoka. Lakini vile vile mbele nitakuja kufundisha unawezaje kumtibu mgonjwa aliyepooza kupitia mti wa pilipili kichaa au mti wa mbuyu. Tutaelekezana njia mbalimbali huko. Kuna miti mingi tutakuja kuelezea ambayo itakuja kusaidia katika kutibu maradhi mbalimbali. Kwa inshallah hizi ni baadhi za faida za mti wa mbaazi, lakini inshallah hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu tutakuja kuelezea faida mbalimbali za mti huu wa mbaazi, kama vile kufunga kesi mahakamani, kutibu tatizo la mama kuwa na maji mengi ukeni, kurudisha nyota iliyoibiwa, kujificha dhidi ya watu wabaya, mfano wachawi wasikuone, unafanyeje, kutibu uchawi wa kukosa pesa, kumtibu mwanamume aliyologwa, kutosimamisha sehemu zake za siri na magonjwa mengine. Kwa hii ni sehemu ya pili, lakini inakuja sehemu ya tatu. Tukutane katika sehemu ya tatu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa ndugu jamaa, ili video hii wanufaike na wenzetu. Lakini vile vile unaweza ukanifollow katika mitandao yangu mingine ya kijamii kama Facebook, nafahamika katika ukurasa unaitwa Qurani and Herbal Medicine. Au ukurasa mwingine unapatikana huko Facebook unaitwa Tiba Fact. Kwa ukiandika haya maandishi katika sehemu ya search ya Facebook utapata darasa zangu mbalimbali kupitia ukurasa wa Facebook ambao kuna darasa nyingi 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 sana. Lakini vile vile Twitter najulikana au napatikana kwa jina la Tiba Fact. Lakini vile vile Instagram pia unaweza ukanipata kwa jina hilo hilo la Tiba Fact. Kwa hiyo huko utapata darasa mbalimbali kupitia maandishi na picha mbalimbali. Lakini vile vile kwa mawasiliano zaidi, kwa yule ambaye anahitaji labda kuagiza dawa zimfikie popote pale alipo ndani ya Tanzania, au kwa mtu anahitaji mahitaji ya kufanywa dua, visomo mbalimbali vya dua za kuondosha mashetani, dua za kuondosha mikosi, na dua mbalimbali nyinginezo za kuondosha shida mbalimbali. Ukiwa nchi yoyote duniani tunafanya sisi dua. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana kwa namba zifuatazo au hizo zinazoonekana katika skrini hapo. Namba 0757 45 56 46 au 0782 01 01 04 au 0672 41 01 04. Hawa ni kwa wale walio ndani ya Tanzania.
Ukiwa nje ya Tanzania basi anza na kodi namba ambayo ni +2555 55, alafu unaingiza namba hiyo ambayo inaonekana hapo au kama zinavyoonekana katika skrini yako. Inshallah, hii ni channel ya Tiba Facts Online TV. Kwa hiyo tukutane kipindi kijacho katika mti wa mbaazi sehemu ya 3. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.